Mzukulu wenu Manyakala. Mnitegeleze mzukulu wenu, nina matatizo akulu. Mzukulu unanisumbua, unikimbia mzukule, naomba nione wakulu, nisikie wakulu, nozalilika niye nolila nolila. Mzukule unikimbila niye mzukule, unishinda niye wakulu, naomba nisaidie wakulu. Wakulu, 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 nisikile wakulu, nisikile wakulu, nisikile wakulu. Wakulu, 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 wakulu. Wewe ukisubutu kunyanyua kinywa chako umekwisha. Potea!
Wazombe.
Haujui.
Na masimba na masimba simba dangu.
Kwani leo DJ nani?
Hebu nigongee nyimbo ya Zuchu.
Hani.
Hani wako kwa uso gani? Niache huko.
Mikazo zile.
Ndugu yangu, nisemwalo ulipo. Na usiseme sijaona, sema sijaona wapi.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndugu yangu, lile tatizo ambalo nilikuja kukwambia siku ile pa la bwana yule ndugu yetu limekuwa taharuki kubwa sana. Kijiji kishaanza kuwa cha moto. Yaani maisha haya ndio leo nasema nikiwa na njaa nakuwa mfupi, nikiwa na chakula narefuka. Kijiji kishaanza kuwa cha moto. Hapo unavyoniona mimi nimetoka nyumbani. Yaani kutoka
Umande.
Vipi bwana Chande?
Safi vipi?
Kwema ndugu yangu.
Kwema.
Mambo unasemaje?
Kado.
Vipi?
Naona ile?
Bwana.
Sijamuona kitambo sana.
Unajua
Wewe naye acha uongo. Je, unaona kitambo kijiji chenyewe hiki kama kiganja changu hujaniona.
Sasa pilika pilika.
Watu wanaonana wakiwa wapi huko? Wenzetu huko wanatumia zile simu za sasa hivi zile wanahitaji zile.
Zile Mamelodi sijui Mamelodi.
Mamelodi.
Internet ya juu.
Internet.
Simu za kutumia internet. Mamelodi si timu sijui ipo wapi huko South Africa.
Achana nao Masamba wana. Vipi lakini mwanangu?
Safi bwana.
Chega.
Da, namshukuru Mungu kaka.
Bana ndugu yangu, nashukuru kwanza ulipofika kwa sababu nilikuwa namuelezea ndugu yangu kuhusu lile swala ambalo nilokukuta nalo kule. Kwanza kabisa unasema kama unakumbuka nilikukuta wapi, ulikuwa na namna gani fulani sintofahamu. Sio unakumbuka?
Nakumbuka.
Lile swala sasa bana, leo kidogo leo ndugu yako ulimi ndala. Povu linitoke.
Nashindwa kukuelewa.
Naja kuja kwenye point sasa. Leo wakati natoka nyumbani, harakati zangu nishaamka nini najiseti niingie katika harakati zangu zile za mtu mweupe, nafunga mlango ile buba, nageuka na bona mwana ndugu yako dada yetu yule Ngasha.
Umemwona?
Dada yetu yule Ngasha. Lakini katika muonekano wa kumuona nimemuona anatikisa dumu langu la maji ngali kwamba likiwa halina maji. Na katika muonekano ule ule ambao ulioniambia, na maana alikuwa anatafuta maji.
Bwana Umande,
Ndugu yangu.
Sawa, wewe umeona ulichokiona. Lakini nyinyi mnajua mimi nimeona nini?
Umeona nini?
Wakati napita karibu na mwembe.
Wewe ukithubutu kunyanyua kinywa chako umekwisha. Potea!
Sema, umeona nini karibu na mwembe?
Natuchanganya ujue.
Kado.
Sasa wewe Kado, eh?
Unamuelewa?
Kuna kitu ambacho atakuwa anakifahamu.
Umande,
ndugu yangu,
akili yangu na mawazo yangu naniambia kwenye kifo cha mdogo wangu kuna mtu yuko nyuma yake, na nitalifanyia uchunguzi hili, na endapo nitamgundua nitakula naye sahani moja.
Sasa mbona wote mnaniacha na mimi niende wapi? Mmeniacha na nyimbo ya Mbosso. Basi na mimi naenda huku.
Shangazi, shikamoo.
Mama Laba. Karibu.
Asante. Shangazi, mimi nimekuja hapa kuna mambo nahitaji tuzungumze. Na kikubwa nilichokuja tuzungumze ni kuhusu kifo cha Ngasha.
Mimi nahusika?
Sijaongea hivyo na wala sina maana hiyo. Nimemwona Ngasha kwa macho yangu. Akiwa amevaa mavazi meupe tupu. Nilishikwa na butwaa nikiwa na tafakari, nilichokiona ni kweli au naota. Nikasema nije kwako shangazi tuzungumze, kwa sababu wewe umenizidi vitu vingi, umri na vingine. Huenda tukapata jibu kwenye hili.
Najua mwanangu, hata mimi napata wakati mgumu sana. Kifo cha Ngasha ni kifo cha kutatanisha sana. Yaani mpaka nashindwa kusema tufanyeje.
Kwa jinsi inavyoonekana, Ngasha kifo chake kuna mkono wa mtu nyuma. Na kwa uelewa wangu tu mfupi, inaonekana dhahiri shahiri kuwa Ngasha amechukuliwa msukule. Labda tu niseme kitu kimoja, itanibidi nifanye uchunguzi kwa waganga na waganguzi ili niweze kujua ni nani ambaye amehusika kwenye kumchukua msukule Ngasha.
Mwanangu, kifo ni mapenzi ya Mungu. Hao waganga ni matapeli. Mimi ninachokiona mwanangu, Mwachie tu Mungu. Waganga mwanangu, wakati mwingine ni matapeli.
Shangazi, labda kwa sababu Ngasha hujamzaa kwa tumbo lako ndio maana.
Nini? Chande, nadirika kusema hivyo? Ina maana mimi sina uchungu na Ngasha, si ndivyo? Chande, hakuna siku ulionikosea kama leo. Mimi sina uchungu na Ngasha. Chande, leo umenitusi. Asante, nashukuru mwanangu kwa matusi yako ya leo.